Kwanza ambalo Yesu anasema fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Yesu wakati akiwa msalabani, Mathayo, ukisoma tuache Mathayo, Luka 23 kifungu cha 34. Ni jambo ambalo tunahitaji kulikumbuka Wakristo tunapofanya meza ya Bwana au tunapofanya ushirika mtakatifu au tunapoishi kwa mwaka 2022. Jambo hilo mimi nilipolisoma kasema, oh, ndio maana Yesu anasema fanyeni hivi maana mtanikumbuka mimi. Jambo hilo liko katika kitabu cha Luka 23:34.
Yesu akasema,
Yesu akiwa msalabani akasema,
Baba uwasamehe,
Baba, Baba, yuko msalabani, Baba, Baba akiwa pale msalabani, uwasamehe. Kwa nini?
kwa kuwa hawajui watendalo.
Kwa sababu hawajui wanalolitenda. Jambo la kwanza ambalo unahitaji ulikumbuke ni kwamba Mungu amekusamehe pamoja na hayo madhaifu yako. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu angeandika rekodi ya sisi wote tuliokaa hapa karibu watu 300 labda 200 na kitu, tukajumlisha na ile ibada ya asubuhi, angerekodi makosa tuliyoyafanya kwenye mwaka 2021, hakuna ambaye angeishi. Na huu ni ukweli. Akasema mnahitaji kukumbuka kwamba nimewasamehe. Kwa maana nyingine, na sisi tujifunze kusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe umesamehewa, mtu yuko msalabani, anapigwa, ananyanyaswa, anatemewa mate, watu wamekaa, kijiji kizima, mji mzima umekusanyika, amevuliwa nguo, lakini bado huruma ya Mungu anasema uwasamehe. Wewe je, unasamehe? Wewe unaweza kusema ndio, lakini hata ukitoka huko kuna watu wengine usalimiana nao. Kuna watu bwana, mnakutana kama umekutana na simba. Wanakaa nyumba moja, wanaishi shule moja, wanalala bweni moja. Niliwahi kuona mimi shuleni, shule ya bweni kama uhazidi hivyo, na wapi tena, na milambo kule na wapi, mtu akaweka pazia, yani vitanda vya adabu, akaweka pazia katikati, akalishusha. Yani akiingia mle kwenye kitanda kama ameingia kwenye kachumba fulani hivi, na shida anayelala juu yake wamekosana. Yani ameweka hivi, si, mnajua double deck, si double deck, sijui double deck. Najua kudeki sijui ni kusafisha nyumba, sijui double deck. Kudeka napo ni kwingine, double deck sijui. Najua wanafunzi, na mimi niliwahi kuwa mwanafunzi. Sasa mimi ni Msukuma toka kwako ninayo double deck. Sijui ni deki, sijui ni deka. Sasa akaweka hivi, si mwingine yuko juu. Zile chaga zile akaweka pale, akapigilia, akaipiga hivi bam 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 bam. Hata zile nani tu zile mnaitaka nini zile za kuweka godoro zile. Zile chaga zile hataki kuziona. Halafu akashusha huku, akashusha pazia la nguo na huku nguo. Yani akiingia mle wakibuza kwa nini? Yani huyo amenikosea sana, sitaki mimi kuongea naye. Wako shule moja, bweni moja. Mpaka walimaliza masomo.
Wanaume na wake zao wanalalaga mzungu wanne, mwingine kichwa kule na miguu kule, inayokutana ni miguu tu. Na miguu na yenyewe ina shida, maana akiinyosha sana anapigwa wewe wewe. Kwa hiyo kama ni mama analala amejikunja na baba naye amejikunja, asubuhi kila mmoja anatazama nguo yake, wengine imewekwa wapi, anachukua anaondoka, hata kusalimiana. Mwaka mzima wamemaliza. Wakati wewe Yesu alikusamehe na madhambi yako na shida zako, akasamehe bure, wewe kwa nini usisamehe? Leo ni ujumbe mzito eti. Si tunaingia mwaka mpya. Msiingie na yale machuki yale. Kwa sababu mimi nimegundua magonjwa ya pressure, magonjwa ya kazi, ya sijui kansa za kibofu, sijui nini, haya magonjwa maasazi haya mnaitaka nini, madonda ya tumbo haya, sijui high pressure, sijui high pressure, sijui nini nini hizi, yaani yote hayo yanatokana na mambo ambayo tunayaweka kwenye mioyo, yanaumiza ile mioyo mpaka damu inafika mahali inashindwa kutembea vizuri. Jifunze kusamehe. Kumbuka kila wakati, kumbuka kwamba kama mimi Yesu alinisamehe bure, na mimi nina wajibu wa kusamehe bure. Mimi wanawaza Yesu alikuwaje huyu baba? Siku tutakapokutana naye nitamshika mkono nimhagi kidogo, halafu nimwambie Bwana Yesu anieleze kwa nini yani anagongwa misumari pe, uwasamehe. Unaletwa mkuki chwa, uwasamehe. Wanamtemea mate tu, uwasamehe. Ni mtu wa aina gani? Ndio sababu Mungu alimfufua katika wafu. Unajua kuna wahubiri ambao wanahubiri vibaya sana. Wanasema hivi, Yesu alifufuka. Yesu hakufufuka, alifufuliwa. Soma Biblia vizuri. Mathayo ndio anaeleza alipofufuka, ameeleza kwanza kwa sababu kwanza waliomuua Yesu walifanya kitu cha uhakika, sio wajinga, walikuwa na akili timamu. Walivyolishughulikia kaburi, acha. Kitu cha kwanza, walipojua ya kwamba amekufa, wakamweka kwenye pango. Maana yake huku mawe na huku mawe na kule mawe, maana yake hawezi kupenya. Wataalamu wazuri wenye chuki wakaenda na kutafuta jiwe kubwa, si walilibeba na winchi, wakaja kuliweka mlangoni pa. Shida tu hawataki kumuona Yesu, hawataki kuona, pamoja na kwamba amefanya mambo mazuri, amewaponya wagonjwa, amewalisha mpaka yakala yakasahau na kwao, mapetro mpaka yakawa yameacha na familia. Siku moja anamfuata anamwambia, Bwana utafanya lini tena kamuujiza ka mikate? Akamwambia, Yesu akawa amechukia akasema, mimi ndiye mkate, anilaye mimi hataona njaa tena. Alikuwa amechukia Yesu. Asiyekula mwili wangu na kuinywa damu yangu, amechukia sasa, hataishi milele. Akasema, ha, tule wewe, tunywe damu yako wewe. Biblia inasema wakachukizwa Yohana, wakaondoka wote. Wao wamekuja kula, halafu wewe unawaletea mambo tena ya kula mwili. Wakabaki wale wanafunzi, akauliza, na nyinyi mnataka kuondoka? Petro kizabazabina akasema, Bwana, tutakwenda wapi Bwana? Wewe unayo maneno ya uzima. Lakini Amemaliza kusema hivyo, wameendelea mbele. Anamuuliza sasa, Bwana unaanza kufundisha kuondoa ukuta, unatuachaje? Sasa pale kaburini pale, baadaye yalipomaliza kulishughulikia lile kaburi, yakaenda kukaa kikao, yakasema weka walinzi wasije wanafunzi wakamwiba wakasema ya kwamba amefufuka, maana huyu ni mjanja sana na ujanja wake umeshafika mwisho. Yakachaguliwa makamando, yakaambiwa hivi, nendeni mkalinde salama. Maana yake ni kwamba akitokea mtu risasi, akifufuka tena risasi. Ndio sababu nasema Yesu hakufufuka, alifufuliwa. Biblia inasema vizuri sana, kama muda wa usiku wa katikati, wengine wanasema saa 6, mimi sijui. Mimi nasema ule usiku wa manane ule, Biblia inasema malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni akaingia pale kaburini. Kitu cha kwanza, piga chini walinzi wote, kila mmoja miguu juu. Hawakuonana. Malaika wa Bwana kitu cha pili alichokifanya ili Yesu afufuke, akaenda akaliondoa lile jiwe akalikalia. Halafu mwana wa Mungu Yesu Kristo akatoka kaburini. Biblia inasema akatoka akiwa hai, wala hakuwajali. Wamefurati pale wale walinzi, jiwe nalo limekaliwa na malaika. Yesu akafufuka akatoka bila jiwe kuondolewa, bila walinzi kupigwa chini, pengine asingefufuka. Biblia inaniambia ya kwamba walipokuja kuamka, kitu kilichofanyika ni rushwa. Walipokuja kuamka wale walinzi wanaangalia jiwe liko pembeni, malaika ameshaondoka, wanachungulia kaburini, hamna. Kimbia kwa mfalme. Wanafika kwa mfalme, anasema baba ametoka jamani, ilikuwaje? Tulikuwa tumelala. Msiseme hivyo, mtaharibu. Chukueni hizi hela, nendeni mkaseme walikuja wanafunzi wake wakamwiba, sisi tulikuwa tumelala. Sasa ukiweka mlinzi akikwambia utamwacha kazini kweli? Sasa Biblia inasema neno hilo la rushwa likaanza duniani mpaka leo. Uzushi ule ukatembea sasa. Oh, walikuja tena wanasema vizuri, ikiwa Pilato atataka kuwafukuza kazi, mawaziri wanasema sisi tutasema naye. Na rushwa huwa wanasema hivyo, ukitoa rushwa unasema kama watakuuliza niseme mimi. Kwani rushwa inasema huwa vipi? Wewe ukimpa rushwa mtu anamwambia kama akikuuliza sana mwambie fulani. Kwa hiyo Pilato alipigwa simu tu, bwana usiwaonee bwana, yule jamaa hayupo. Tunasikia yuko Galilaya. Hao ndio aliowaambia Baba uwasamehe. Mungu amekusamehe mwaka mzima, umevuka salama. Unahitaji kulikumbuka hilo tendo. Na wewe jifunze kufanya nini? Kusamehe. Jambo la pili, kupitia mateso ya Yesu, kupitia mateso ya Yesu alichukua masikitiko yetu. Soma Isaya 53 mstari ule wa 4. Pale msalabani Yesu anawaambia akina mama, msilie, msilie.
Msilie, msiwe na shida. Anawakuta wanafunzi wake, anawaambia amani iwe kwenu, msilie, msiwe na huzuni tena. Isaya 53 mstari wa 4, hebu tusome ule.
Hakika ameyachukua masikitiko yetu,
Ni hakika ameyachukua masikitiko yetu,
amejitwika huzuni zetu,
amejitwika huzuni zetu.
lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa,
Tulifikiria kwamba amepigwa,
amepigwa na Mungu
kwamba amepigwa na Mungu na kuteswa na Mungu.
na kuteswa.
Hayo ni mawazo ya kibinadamu. Lakini yeye anasema hakika Yesu amechukua masikitiko yetu, amebeba huzuni zetu. Yesu amebeba masikitiko yangu. Najua katika mwaka mzima kuna mambo mengi yalikukatisha tamaa. Najua kwenye mwaka uliopita umekuwa na mambo mengi, umefika mahali ukachoka, ukachoka kabisa. Pengine umefiwa, uchumi umeharibika, mambo hayaendi. Mabinti zangu, wajukuu zangu wengine walichumbiwa, wameachwa. Najua mimi niwahi kuombea binti mmoja akawa anasema sio kawaida, sio kawaida. Nafikiri pepo, sio kawaida, toka, sio kawaida nini? Sio kawaida. Najua hao mabinti hawa. Hao mabinti hawa bwana. Nawaambiaga waombaji mwena msome nani? Psychology, sio kawaida. Nikajua pepo anasema sio kawaida kweli. Yaani nikiweka tu hivi mikono, sio kawaida. Nikasema Toka, umetuma kutoka wapi? Sio kawaida. Sema hapa ngoja niache kwanza kuomba. Sema nita sasa wale nilikuwa naomba nao wana maoneka sana sasa. Sio kawaida ni, sio kawaida, sio kawaida kweli kukaa hapa, sio kawaida kukaa hapa, sio kawaida. Kabarusha mpaka mateke, sio kawaida, sio kawaida, sio kawaida, sio kawaida. Kamwambia mwacheni. Wakamwacha akatulia. Baadaye akaamka akajikong'ota. Akamwambia pole binti yangu, pole. Asante baba. Sasa kesho una nafasi uje tuongee ofisini. Saa ngapi? Kwenye saa 4 hivi. Nitakuja baba. Kalikuwa kaaminifu. Saa 4 tu paka amefika. Shikamoo baba. Marhaba. Habari za nyumbani nzuri. Karibu. Asante. Pole. Baba. Hivi shida yako ni nini wewe? Kwa nini unasema sio kawaida? Baba, ngoja nikwambie. Nilichumbiwa kabisa. Lakini aliyekuwa rafiki yangu kakalia. Kasema yule aliyekuwa rafiki yako. Mchungaji, ngoja nikwambie, si ndio akachukua yule mchumba wangu na sasa wamefunga ndoa. Kama unafikiri baba hiyo ni kawaida? Na mimi kwa kweli sio kawaida. Nikaitikia. Na kweli sio kawaida. Kwa hiyo nyinyi mnaoombea humu kuna shida. Haiwezekani ikawa sio kawaida. Binti amefika mahali amekata tamaa, na kweli sio kawaida. Yaani wewe uchumbiwe, halafu umshirikishe rafiki yako akuzunguke, achukue mchumba wako wakafunge ndoa. Ni kawaida hiyo? Sio kawaida. Sio kawaida.
Moyo pale nikakwambia kwa kweli sio kawaida binti yangu, lakini Mungu anaye mume wako. Kweli baba yupo. Tukaomba pale, nikakatia moyo, Yesu amechukua masikitiko yako, amebeba huzuni zako, na uamini kwamba Mungu yupo. Nikakatia moyo, pengine ungeolewa na huyo msingekaa. Maneno nikayapanga vizuri, tukasoma Biblia naye. Baadaye kakaanza kuwa kanafuta machozi namna hii, anasema kwa kweli mchungaji, nitamshukuru Mungu. Na mimi nitamshukuru Mungu siku moja. Tukaongea nako vizuri siku moja. Na Mungu alivyo mwema, ukiondoa huzuni, ukiondoa masikitiko, alivyo mwema, kakachumbiwa. Aliyekachumbia mfanyakazi wa TANESCO, lakini yule mwingine alikuwa boda boda tu. Sasa huoni, akaniandika message, baba nimepata mchumba, niombeni sije. Nikamwambia mwanangu, usije ukawaza, Yesu ameshabeba huzuni yako, amebeba masikitiko yako. Mungu amekupa jibu la maisha yako. Wamekaa pale Buzuruga, wamekaa baadaye wakaendelea wakafunga ndoa pale Nyamanoro pale kanisani kwetu. Sasa wakahamishiwa Magu, mume wake amekuwa manager wa Magu. Nenda hata leo utamkuta binti amenenepa. Lakini ilikuwa sio kawaida. Hey, sio kawaida. Yesu alijua ya kwamba kuna watu ambao wameonewa, sio kawaida yao. Lazima niondoe zile huzuni na masikitiko yao ili niwajengee imani ya kutosha. Na mwaka 2022 unakwenda kupokea kile ambacho unakitegemea katika maisha yako. Wafanye walivyofanya, wafanye walivyotenda, lakini Mungu anakwenda kubadilisha historia yako. Kumbuka pia aliyesema ya kwamba amebeba, amebeba, amebeba. Jambo la tatu, kupitia mateso ya Yesu magonjwa yetu yaliisha. Mstari wa 5 katika Isaya unasema
Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu,
Yesu alijeruhiwa kwa makosa yetu,
alichubuliwa kwa maovu yetu,
akachubuliwa kwa maovu yetu.
adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake,
Adhabu iliyo kwamba tuipate sisi akaipata Yesu,
na kwa kupigwa kwake
na kwa kupigwa kwake sisi tumepona katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
sisi tumepona.
Yawezekana kuna mahali umefika mahali umeona ya kwamba ugonjwa huo haiwezekani. Wewe beba, peleka kwa Yesu, kwa sababu kwa kupigwa kwake wewe ni mzima. Na hii ni imani ambayo unapaswa kuwa nayo kwa mwaka unaokuja. Huu tulionao sasa. 2022. Na leo ndio maana tuna kongamano. Hatuwezi kuanza. Na mwaka huu nitakuwa nikifundisha somo moja. Nisikilize sana, saa 3:30 mpaka saa 4:30 kwenye redio. Nitakufundisha imani itendayo kazi hata maombi yako yaweze kujibiwa. Okay, kwa nini nafundisha somo hilo? Kwa sababu mwezi wa 6 tutakuwa na maombi ya wiki nzima. Mimi nimechoka na ibilisi, sijui wewe. Hawezi kukaa na waonea watu waliookoka. Hiyo haipo. Watu wanaenda kufanya interview, anaajiriwa mpagani eti kwa sababu ameenda kwa mganga. Hiyo biashara lazima iishe. Wewe umesoma, una vyeti, nenda interview, fanya vizuri, ajiriwa. Watu wanapanga foleni. Nikamwambia kaelibeta, sijui kapo leo hapa. Kale kule kamenyosha mkono. Alituma sijui interview ngapi.
Aliponishirikisha nikamwambia unaajiriwa bila interview. Waache wafanye, wewe utakapokanyaga tu unaajiriwa. Huo hapo. Sasa yuko Shinyanga. Sasa amekuja kupumzika tu, anapiga kazi. Alifanya interview. Alifika tu akapokelewa, ndio wewe umetoka Tabora, ndio wewe, ndio wewe. Aro, je, sasa tufanyeje sasa? Tunakwenda kusaini mkataba. Ndio mimi, ndio mimi, ndio mimi. Watu wamefanya ma interview wala hakuna cha rushwa.